Haleluya, haleluya! Hakika tupigane wenyewe, tunapiganiwa na Baba. Ni Baba anayetupigania, ni Baba anayetutetea na anaenda kutupigania tena mwaka huu unaokuja, anaenda kutupigania tena, anaenda kuingilia kati vita hivi. Tunamkabidhi yeye, mpendwa. Karibu mwana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa, ashangiliwe Yesu. Hongera sana mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme, kwa kujitoa kwa ajili ya kusali, kwa kujitoa kukaa miguuni mwa Yesu, kumtafuta Yesu, kumshukuru Baba kwa ajili ya kipindi cha mwaka mzima amekuwa mwema na mwaminifu kwetu, kumwita tena kwa ajili ya mwaka unaokuja. Ni siku ya pili ya sala zetu za siku 4 tunapojitoa kutafuta uso wa Bwana, kumrudishia shukrani na kumwomba aingie nasi mwaka unaokuja. Hongera kwa sala za asubuhi, hongera hata kwa ajili ya mfungo, maana mimi na wewe tumeitwa tupambane, tumeitwa kupigana vita vizuri, na ndivyo tunavyofanya kama wana wa hekima, kufanya vita vizuri. Basi kipindi hiki cha jioni mtakuwa na mimi wenu Meriana Singo kutoka parokia ya Holy Ghost Cathedral, jimbo la Mombasa nchini Kenya. Mtakuwa na mimi Meriana Singo kutoka jimbo la Mombasa nchini Kenya. Na naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha jioni, lakini naomba pia nikutayarishe, kwani kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaenda kufanya vita. Mpendwa, naomba ukae mkao wa kupambana. Tunaenda kufanya vita, tutafanya sala za vita. Leo tunafanya sala za vita za kumwondoa adui, tunamtangulia kusambaratisha ufalme wake, kumwondoa kabisa. Mwaka unaokuja tusimsikie wala tusimuone. Tunajua kwamba kuna andiko linatubeba na ndilo tunaloendelea kusimamia, andiko ambalo linatoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Tunatoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 aya ya 5 hadi 6. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 aya ya 5 hadi 6 ndio andiko linalotubeba, linalotuambia mimi na wewe tumechaguliwa, na katika kuchaguliwa jina la Bwana limetiwa ndani yetu, na ndio uwezo na mamlaka tunaenda kutumia tunapoingia kwa sala hizi za kuombea mwaka unakuja. Lakini kabla hatujaingia huko, naomba tufungue kwa sala, tumkaribishe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Ni yeye Mungu anayetuwezesha kusali ipasavyo. Tunahitaji uweza na mamlaka yake, tunahitaji yeye kutupigania. Twende mbele za Mungu kufungua kwa ajili ya sala, kufungua kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena, tunajongelea tena mbele ya kiti chako cha enzi tukiwa tumejaa mioyo ya shukrani kwa nafasi na upendeleo umetujalia tuliitie jina lako. Asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa siku nzima umekuwa pamoja nasi, umetupigania, umesimama kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa neema ya sala, kwa uwezo na mamlaka uliotia ndani yetu, tunasema asante. Asante maana huruma yako ni kuu, wema wako ni wa milele, fadhili zako zi pamoja nasi. Asante Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa vita, tunaitia huruma yako ikawe juu yetu. Yesu, ninaomba huruma yako juu yangu na msikilizaji, juu ya familia zetu. Kwa ajili ya huruma yako Yesu, naomba utusamee dhambi na makosa na maovu yetu, tusamee madhaifu yetu, kuanguka kwetu, maeneo tumekosa kutimiza wajibu wetu, maeneo tumeingia udhaifu.
Tunaomba toba na msamaha na tubu kwa ajili ya chochote adui anaweza kusimamia dhidi yetu. Kwa huruma yako Baba, achilia damu yako ituoshe na kututakasa, na kwa damu hiyo tunafunga milango ambayo adui anaweza kutumia kuingia kwetu, tukiachilia damu ya Yesu Kristo kuharibu njia zote za adui kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu Kristo inene uhai, uzima ndani yetu.
Roho wa Kristo Yesu, karibu ndani yetu, karibu katika kikao hiki, karibu maeneo haya, njoo ndani ya kila mmoja, ingia hata kwa msikilizaji mahali alipo, naomba nguvu yako ikashuke. Karibu mahali hapa, Roho wa Kristo Yesu, njoo utawale zaidi. Roho Mtakatifu, tunakuomba tukapate kibali machoni pako, achilia nguvu, uweza na mamlaka yako vitende kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu, kwa ajili ya huruma yako tutumie kama vyombo vyako, kama shoka lako dhidi ya adui. Njoo Roho Mtakatifu, umesema kwa neno lako kwamba katika Yeremia 51:20 sisi ni silaha na nguvu ya sisi ni silaha na rungu ya Bwana ya vita. Tutumie kama silaha yako, tutumie kama rungu yako ya vita, tutumie Roho Mtakatifu jinsi upendavyo wewe, jinsi utakavyo wewe. Roho wa Kristo Yesu, tutumie kumwangamiza na kumwondoa kabisa yule adui, tuwezeshe kusali ipasavyo. Roho Mtakatifu, tunajiachia kwako, tukiomba moto wako sasa uwake maeneo haya, uwake mahali msikilizaji wangu alipo, uteketeze na kuharibu kazi zote za adui. Kwa moto wako ministry zote za adui ziteketee na kusambaratishwa, na kwa moto huo tunakata kata network zote za adui, tukiangamiza ufalme wote wa giza na kuupofusha wasituone kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu iendelee kufanya vita kwa ajili yetu, kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, unaenda kufanya hata zaidi ya yale tunayoyaomba. Kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika kipindi hichi mpendwa. Jana mpendwa, tuliangalia kwa nini tuombee mwaka, tukafafanua kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyotuwezesha juu ya mwaka. Tukaona pia ni lazima kuombea mwaka kwa sababu tusipouendesha mwaka basi kuna yule atakayeuendesha kwa niaba yetu, tutaendeshewa mwaka. Adui yuko pale kufanya tusipofanya sisi, naye akifanya analeta uharibifu, analeta mauti, analeta mahangaiko. Tuliona kwamba lazima tuutawale mwaka, lazima tuumiliki mwaka. Tukaona ndani ya mwaka kuna baraka zetu ambazo lazima tuzimiliki. Tuliona kwamba ni muhimu kwa sababu Mungu ametuelekeza tuamuru mapambazuko, tuamuru mapambazuko. Na tuliona kwamba tunapoamuru mapambazuko Mungu anakuja. Tuliona miaka ni ya Bwana, majira ni ya Bwana. Mpendwa, siku hii ya leo ninaomba tuangalie zaidi kwa nini tunaombea mwaka huo, na tukiangalia zaidi tunaangalia kwa eneo la vita. Kwa nini tunapaswa kufanya vita kwa ajili ya mwaka unaokuja? Mpendwa, mimi na wewe tukiwa Mkristo, Mkristo ni yule aliyemwamini Mungu, aliyejitoa kwa Kristo. Yule ambaye anaamini, anamwamini Kristo na amejitoa kwa Kristo, huyo ni Mkristo. Sasa Mkristo yoyote ambaye ni mimi na wewe ama mfuasi wowote wa Kristo ni lazima atambue kwamba yuko vitani. Mimi na wewe lazima tutambue kwamba tuko vitani, na tuko vitani masaa yote 24 ya siku. Tuko vitani masaa yote. Tunaona Waisraeli katika safari yao ambayo tunailinganisha na safari yetu ya wokovu, wao walisafiri usiku na mchana. Ndivyo kitabu cha Kutoka inatuambia, walisafiri usiku na mchana. Na katika ile Kutoka 14 inatuambia kwamba katika kusafiri kwao mchana waliangaziwa kwa wingu. Kuna wingu liliwatangulia mchana, na usiku wingu lile lilibadilika kuwa moto ili wapate kuona. Lakini tunaona pia ule moto ulipokuwa ukiwaangaza, pia ulikuwa kwa moto ambao adui asiwaone. Adui alikuwa hawezi kuwasogelea kwa ajili ya moto huo. Na tunapolinganisha safari hiyo na safari yangu mimi na wewe ya wokovu, tunaona kwamba safari yetu pia ni ya usiku na ni ya mchana. Ndio mara nyingine tunahimizwa kwamba ni vizuri pia kusali usiku kama una hiyo neema. Yesu akitia hiyo neema ndani yako, sali. Ni yeye aliyesema kwamba hauwezi kukesha hata siku moja. Akamwambia Petro, wanafunzi wake, hamwezi kukesha hata kwa lisali moja. Samahani, hamwezi kukesha hata kwa lisali.
Mmoja alikuwa anatuhimiza, na tunajua Injili inatuambia kwamba adui kazi yake ni kupanda magugu. Anayapanda saa ngapi? Wakati wa usiku. Sasa jinsi tulivyoona wana wa Israeli safari yao ikiwa ya mchana na usiku, safari yangu mimi ni ya wewe ni ya mchana na usiku. Kwa hivyo vita viko hata wakati wa usiku. Ndio maana Roho Mtakatifu, kwa wale ambao tunajitahidi kutembea maisha ya kiroho, kuwa hai kiroho, tunaona Roho Mtakatifu atakinena nasi usiku, wakati mwingine ananena wakati katika ndoto usiku. Tunaona Roho Mtakatifu akituamsha usiku kusali. Tunaona Roho Mtakatifu akitutoa kutuambia salini, maana vita ni masaa yote, na ndio maana moto unawaka hata usiku. Mpendwa, tukiangalia kitabu cha Waefeso, barua ya Paulo kwa Waefeso, tunaona pale Paulo akiongea, tunaona Paulo akiongea na Waefeso, na anapoongea na Waefeso anawahimiza, anawaambia muwe imara katika kuungana na Bwana, kwa sababu anajua kwamba mimi na wewe tuko vitani. Sasa neno linazungumza na sisi hata siku ya leo. Tunaona Waefeso 6 ni aya ile ya 10. Tunaambiwa pale tuwe imara, tunaamizwa kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani tunaamshwa, tunapewa mwamsho kwamba lazima tuwe imara, lazima tuwe na huo hodari, lazima tuwe imara. Kwa nini? Tumeungana na Bwana. Lakini pale pia tunaona katika Waefeso, katika kutuita tuwe imara, aya ya 18 anatuambia kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Sasa Paulo kwa Waefeso anatuambia, na Mungu ananena na sisi, anatuambia hivyo, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Naomba nisome katika Biblia ya Habari Njema, msisitizo huu uingie ndani yetu. Aya 18 Habari Njema inasema, salini daima mkiomba msaada wa Mungu, salini kila wakati kwa nguvu ya Roho, kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Tunaitwa wito wa kusali. Kwa nini? Kwa sababu sala ndiyo silaha ya mapambano ya kumpiga shetani, ya vita, ndiyo silaha ya vita. Tunaambiwa hata wakati tunaomba, kwa sababu katika sala tunaambiwa kuna makundi mawili. Kuna sala za ulinzi, kuna sala za ulinzi ambao kwa Kiingereza defensive prayers, lakini kuna offensive prayers kwa Kiingereza, samani, kwa Kiingereza nao hizo ni sala za vita. Sasa kuna sala za ulinzi, kuna sala za kushambulia. Sasa si kila wakati tunaomba tu zile ulinzi, tunaomba tu ulinzi. Wakati mwingine tunashambulia pia. Wale Wakatoliki ambao tuko Wakatoliki, wale sisi ambao ni Wakatoliki, najua kuna wengine ambao si Wakatoliki wanasikiliza sala hizi, lakini sisi Wakatoliki hata wakati tunatumia rozari kumwita mama yetu atuombee ama kusali kupitia kwa rozari, tukijua kwamba ni silaha pia kubwa ya sala, huwa wakati mwingine tunatumia hata ile rozari kufanya nayo sala za vita, kwa sababu tunajua kwamba ile rozari pia imebeba neno la Mungu. Tunaweza kuitumia hata kufanya sala za vita, kumpiga shetani, kwa sababu ile ni kifaa ambayo Yesu anakitumia, ni sala ambayo tunaitumia kufanya vita. Sasa tunaambiwa kwamba tunapaswa kusali, maana ndiyo silaha ya vita. Mimi na wewe kama Wakristo, wafuasi wa Mungu, tukielewa vizuri kwamba tupo vitani masaa yote, basi tunapaswa kutumia silaha hii vizuri, kusali. Wakati tunabeteka katika sala, tunashindwa mapambano. Tunashindwa mapambano. Adui anafaulu kuingiza uharibifu, kututesa, maana tumelegea katika sala. Lakini tukiwa na uhai katika sala, tunamshinda shetani, maana sala ndio tunaotumia kupiga vile vita. Mpendwa, tunaonyeshwa kwamba katika Waefeso 6:12 tunaelekezwa katika vita hivi huwa tunapigana na nani? Vita vyovyote huwa vina sehemu wawili wanaopigana. Kuna yule anaopiga, kuna vikundi viwili ama zaidi vinavyopigana. Sasa Waefeso 6:12 tunaona kwamba Tunapigana vita na nani? Katika Biblia habari ya njema inatuambia hivi. Habari njema sura ile ya 6 aya 12, barua kwa Waefeso, barua ya Paulo kwa Waefeso inasema, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Sasa wengine wetu huwa tunaona kama tunapigana na mwanadamu. Jirani amekufanyia kitu, wewe unalipiza kisasi, unamwona jirani, unakosa kumwona adui. Wewe unakosa kumsamehe mtu badala ya kumwona adui ndani ya huyo mtu na kuachilia msamaha ili naye amuone Kristo, adui amwachie. Sasa sisi hatupigani na binadamu, hatupigani na jirani wala rafiki wala hao wasiotupenda ambao wanaofanya vita. Hatupigani, tunapigana na shetani ambao ndio adui wetu mkuu. Sasa kama anatumia watu, sisi tunampiga yeye, hatupigi wale watu. Sasa mpendwa, tunaambiwa kwamba vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tizama, ulimwengu wa roho hatuuoni kwa macho ya nyama, lakini kunaye anaouona aliye ndani yetu ambao ni Roho Mtakatifu. Sasa neno linaendelea kusema tunapigana na. Sasa tizama, tunafafanuliwa. Yesu ni mwaminifu sana, anatupenda sana. Tizama, yeye anatuambia kwamba ni kina nani tunapigana nao. Wakati tukijua tuko kwa mapambano mimi na wewe kila siku, basi tuelewe na sisi ni kina nani tunapigana nao. Sasa hizi ni ministry za ulimwengu wa giza. Ministry kama vile ambao kuna ministry katika ulimwengu wa mbinguni. Unajua shetani ni mtu wa kukopi mambo ya Mungu. Sasa hata yeye alikopi akaeka za kwake. Sasa hizi ni ministry za ulimwengu wa giza. Hata katika ufalme wa Mungu tunao malaika wakuu, tunao malaika wanaotupigania, kunao malaika walinzi, kunao watakatifu wanaotuombea. Sasa kunao ministry takatifu pale, tunapaka Mama Maria anatuombea. Sasa pia kuna ministry hizi ambazo ni za uovu ambao Kristo Yesu anatufunulia kwamba na nyinyi mjue mnapigana na hawa. Mnapojua unayepigana naye utampiga vizuri, utampiga vibaya, utampiga vizuri, utamshambulia ukijua unashambulia nani. Neno linasema kwamba tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu. Sasa hizi ni Misri, kuna watawala, kuna wakuu na wenye nguvu. Hata katika ministry ya ukuu kuna kipindi tuliachilia somo hapa, mtumishi Petro aliachilia somo juu ya wakuu wa anga na tukaweza kuwashughulikia vizuri pasavyo, tukawaondoa kabisa na tukamsimika Roho Mtakatifu katika anga. Sasa pale tuliweza kushughulikia vizuri. Sasa tizama hao wengine ambao tunahitaji kuendelea kuwapiga, kwamba watawala wenye nguvu, sikia, na wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Sasa hao ndio tunaopigana nao. Sasa neno linaendelea kusema kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu. Tizama Mungu alivyo mwaminifu, anatupatia mpaka siri ya kuwapiga, kwamba kwa kuwapiga tunavaa silaha. Neno limeendelea kutufafanulia zile silaha. Lakini mpendwa, katika hali hiyo, ukiendelea kusoma utaendelea kupata hizo silaha. Lakini katika hali hiyo, kama kuna watu tunaopigana nao, basi kuna eneo ambao vita hivyo vinakuwa. Sasa maeneo ya vita, kwa sababu tunampiga shetani, tumeambiwa tunampiga shetani, hao ndio tunapigana nao. Lakini katika vita huwa kuna eneo la vita. Sasa eneo la vita ni wapi? Kuna eneo la uchumi, kuna eneo la kazi, kuna eneo la afya. Sasa hayo maeneo huwa yanakuwa na vita, ambapo tunapoingia kwa mapambano tunawaangamiza hawa watoke kwa hayo maeneo. Kuna uwezekano mwaka huu umekuwa na vita sana katika uchumi. Sasa ukawa fedha hakuna, ni mateso, tukasema ni corona, tukasema sijui ni nini, lakini ikawa vita, adui anapata kisababu. Sasa tusipopigana vizuri, uchumi unaenda chini, uchumi adui anauua. Sasa kuna wengine tumekuwa na vita kwa eneo la afya, afya zikawa si nzuri, tukawa sasa tunateseka hospitali, wengine tukaenda maoperation, lakini Yesu aliye mwaminifu ametupigania hata sasa tunamsikiliza. Wengine tumekuwa na vita katika eneo la kazi, tunatafuta kazi, wengine ni wakubwa wanatupiga vita kutaka kuondoa. Sasa hayo ni maeneo ya vita. Wengine tumekuwa na vita maeneo mbalimbali, katika familia, katika ndoa, hayo ni maeneo mengine ya vita. Tumesema Nini? Kama kuna watu tunapigana nao, kama adui tunapigana naye, basi kuna maeneo tunaopigana kumuondoa. Sasa haya ni maeneo tunapigana kumuondoa, maeneo ya familia, maeneo ya ndoa, maeneo ya uchumi, maeneo ya afya. Wewe unajua eneo lako. Sasa hatupigani na binadamu, ni jeshi ovu tunapigana kuliondoa kwa maeneo haya. Sasa mpendwa, kama kuna maeneo ya vita, basi pia kuna vipindi vya vita. Kuna nyakati ambapo tunaona hivi vita vimekuwa vikubwa. Kuna wengine tunaweza kusema Januari ndio nilipofutwa kazi. Vita viliinuka basi kipindi cha Januari. Kuna wengine tutasema Februari kulikuwa kuna vita kali mpaka nikalazwa hospitali. Sasa kuna vipindi vya vita. Ndio maana jana tulianzia kusema kwamba ndani ya mwaka kuna miezi, kuna wiki, lakini kuna majira na nyakati. Sasa kuna majira ambayo vita vilikuwa vikali, kuna wiki ambayo vita vilikuwa vikali. Sasa tunasema kwamba kando na maeneo kuna pia vipindi ama majira. Kuna ndani ya kuna pia ndani ya maeneo kuna pia nyakati ambapo vita vinakuwa viko juu. Kuna pia kuna nyakati, kuna miezi. Na sasa tunashughulikia mwaka. Sasa tunashughulikia mwaka. Sasa tunapozungumzia juu ya kipindi cha vita, tunachukua kipindi cha mwaka wa 2022 ama mwaka wa 2022. Tunachukua kipindi cha mwaka huu kushughulikia kipindi hiki chote, miezi yote. Katika maeneo haya tunamuondoa adui, tunaondoa watawala wakuu wenye giza wanaomiliki ulimwengu wa giza, tunawaondoa. Sasa lazima tushughulikie miezi yote ya mwaka mzima kuondoa. Maana nini? Sisi ni wafuasi wa Kristo ambao tunapigana vita vizuri. Tunapigana vita vizuri. Tunapigana vipi? Kwa kusali ipasavyo, kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu ndani yetu anayetuwezesha kusali ipasavyo. Hatujui kuomba. Warumi sura ile ya 8 aya 26. Hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha kuomba ama kusali ipasavyo. Sisi hatujui kusali, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye anayetuwezesha kusali ipasavyo. Nasoma Warumi 8:26. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Sasa kwa Roho Mtakatifu aliyeachiliwa ndani yetu tangu ubatizo, tunampokea, tunaendelea kuhuishwa naye hata tunaposhiriki sakramenti. Yeye anatuwezesha kusali ipasavyo. Sasa tukiangalia katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 aya ya 7, Timotheo wa pili sura ya 4 aya ya 7, tunaona pale Paulo akituambia, akituita wito, anatupatia wito, anatuambia pigana vita vizuri. Naomba nisome Biblia Takatifu, Timotheo wa pili sura ile ya 4 aya ya sura ile ya 4 aya ya 7. Sura ya 4 aya ya 7 inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa yeye anatuambia kwamba amepigana, samani, Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 aya ya 12. Samahani, nataka nisome Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 aya ya 12. Timotheo wa kwanza nimesoma ile ambayo sio. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 12 inasema hivi: piga vita vile vizuri kwa imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Neno la Mungu, tumshukuru Mungu. Sasa hapa katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 12 tunaambiwa tupige vita vizuri kwa imani.
Sasa ndivyo tunavyotaka kufanya, kupiga vita vizuri kwa imani. Na tukiangalia hiyo Timotheo wa pili 4:7, ni Paulo anatuambia kwamba yeye amevipigana vizuri, anashuhudia, anatupa huo ushuhuda, na ndio ushuhuda tunataka kuwa nao wakati tumepata ule ushindi, wakati tunapokea ule ushindi, tunataka kuwa na huo ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu tumeitwa tusali daima kwa njia ya sala, tupigane kwa njia ya sala. Mpendwa, tukiangalia kitabu cha Yobu ambacho tulisoma jana, Yobu 38:12 aya ile ya 13. Kitabu cha Yobu 38:12 aya samani, Yobu 38 aya ya 12 hadi 13. Naomba nisome katika Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema ama Kiswahili cha kisasa inasema hivi: Yobu, tangu uzaliwe umewahi kuamuru kupambazuke na kulifanya pambazuko lijue mahali pake, ili lipate kuikamata dunia kwa pembe zake na kuwatimulia mbali waovu waliomo. Sasa mpendwa, wakati tunapigana hivi vita vizuri, jinsi tuliambiwa kwamba pigana vita vizuri kwa imani, tunashika imani sasa kupigana. Tunaona hapa tunapigana kuondoa waovu. Kumbe neno la Mungu katika Yobu linatufunulia kwamba waovu wanakamata dunia, na wanapokamata dunia, pembe za dunia, wanaachilia uovu. Sasa wanapoachilia uovu, ndio maana tunaona umaskini, tunaona magonjwa, tunaona mateso, maana wao wanaachilia uharibifu, wanaachilia mauti. Sasa hapa tunaambiwa lazima tupigane, tuwaondoe kabisa kwenye pembe zote za dunia. Tunawaondoa kwa maeneo yote ya maisha yetu, tunawaondoa. Ndio wito tunaopewa hapa kwamba lazima tuamuru. Sasa hatuombi, tunaamuru kwamba lazima shetani utoke, lazima mapepo yatoke. Sasa Yobu inatuambia kwamba tunaamuru, tunawaondoa kwa nguvu, hatubembelezi shetani, hatumbembelezi, tunampiga, tunamvunja, tunamwangamiza, tunamteketeza kwa silaha za Bwana, silaha ya damu ya Yesu, silaha ya moto wa Roho Mtakatifu, silaha ya neno la Bwana, silaha ya kusali. Sasa mpendwa, tunaambiwa lazima tumuondoe. Sasa tunapomuondoa, tunamuondoa kwa kutumia, tunaambiwa tuamuru kwamba kupambazuke. Sasa ni njia ya kuamuru kuondoa muovu. Tunamuondoa wapi? Aondoke kwa pembe za dunia, mahali aliposhikilia anaondolewa na nani? Na wewe na mimi. Kivipi? Kwa uwezo tuliopewa. Kivipi? Kwa sababu tumeambiwa kwa neno linalotubeba, Mambo ya Nyakati wa Pili 6:5-6, jina la Bwana limewekwa ndani yetu. Sasa hakuna jina lingine liwezalo kutuokoa. Kwa jina la Yesu tunaokolewa, kwa jina la Yesu tunaimarishwa. Sasa mpendwa, tukumbuke wakati tunamuondoa adui, tunamuondoa kwa mwaka mzima. Kumbuka jana tulisoma kwamba Mungu alitamkia wana wa Israeli kwamba mwaka huu utakuwa mwaka mtakatifu, mwaka huu utakuwa mwaka wa yubilei. Sasa Mungu alipokuwa anawatamkia wana wa Israeli mwaka huu utakuwa mwaka mtakatifu, alikuwa anaachilia mwaka mtakatifu kwa wana wa Israeli, alikuwa anaachilia mwaka wa yubilei kwa wana wa Israeli, alikuwa anaachilia mwaka wa wafungwa kufunguliwa kwa wana wa Israeli. Tuliona hiyo katika kitabu cha Walawi jana. Sasa Walawi 25. Sasa mpendwa, na sisi tunapoinuka kusali, kumwita Yesu, wana wa Israeli tuliona walikuwa wakimlilia Mungu, walikuwa na mahusiano na Mungu. Sasa Mungu aliachilia miaka mizuri. Hasa na sisi wana wa hekima, wana wa Mungu, tunapotangulia kufanya vita vizuri, kusali, ni ili tupate mwaka wa takatifu. Miaka yetu iwe miaka ya jubilei, mwaka wetu uwe mwaka wa jubilei, mwaka wetu uwe mwaka mtakatifu, mwaka wetu uwe mwaka wa ushindi, mwaka wetu uwe mwaka wa uzima. Tunatangaza mwaka wa Kuongezeka. Tunatangaza mwaka wa kupanuliwa mipaka, tunatangaza mwaka mzuri. Sasa tunaposali vizuri ni ili Mungu naye akatamke miaka hii kwetu. Anaenda kutamka miaka hii kwetu. Tunajua kwamba ni yeye anayetupigania. Tunachohitaji kufanya ni kusali, alafu yeye anapigana kwa niaba yetu. Hatujui kupigana, ni yeye anayetupigania. Wana wa Israeli katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 walipoinukiwa na adui, walipojinyenyekeza, walimwambia Yesu, hatuna uwezo wowote, tunategemea uwezo wako. Mimi na wewe tunategemea uwezo wa Mungu. Hata tunaposali kwa ajili ya mwaka unaokuja, tunapokuwa wana wa hekima, tunategemea uwezo wa Mungu. Tunamtaka Mungu atamke kwetu mwaka wa yubilei, mwaka mtakatifu, mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa uzima, mwaka wa uhai. Lazima tuchukue wajibu wa kuamuru mapambazuko jinsi tulivyoambiwa. Tuamuru mapambazuko ya mwaka, miezi yote iende jinsi tunavyotaka sisi iende, miezi yote iende jinsi tunavyoiamuru. Kwa nini? Tuna mamlaka, tuna uwezo, sisi ni wana wa Mungu. Katika Yohana 10:30 Yesu anasema mimi na Baba ni mmoja, na mimi na wewe tunasema sisi na Yesu ni mmoja. Mimi na Yesu ni mmoja. Sasa kama mimi na Yesu ni mmoja, nina uwezo wa kuendesha miezi, iwe kwa upande wangu, iwe kwa furaha na faraja yangu, iwe kwa uzima wangu, iendane na yale ninayoyataka, niendelee kushinda na niwe mshindi zaidi ya kushinda. Hii tunao uwezo ndani yetu, ili Kristo Yesu anapokuwa pamoja na sisi, na yeye anatupigania, anatutamkia mema. Mpendwa mtu wa Mungu, katika Zaburi 117, 119, samani, Zaburi ya 119 aya ile ya 147 tunaambiwa kwamba kutangulia mapambazuko naliomba msaada. Sasa tunatangulia mapambazuko yetu na tunaambiwa kwamba ni vizuri kuyaamuru. Sasa tunayatangulia ili yaje, tuyaamuru yaje. Sasa ni vizuri kuomba msaada, na ndio msaada tunaomba Roho Mtakatifu njoo tusaidie, Roho Mtakatifu njoo tupiganie. Kitabu cha Yoshua 6 ile 15 tunamwona Yoshua akiondoka asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko. Sasa mimi na wewe tunaondoka asubuhi na mapema. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Tumeanza mapema kabla hata ya hayo mapambazuko, tumeanza mapema. Hata ikifika tarehe 31 tunamalizia malizia tu, tunasawazisha sawazisha. Sasa jinsi Yoshua alivyoanza mapema, na mimi na wewe tumeanza mapema kuyajulisha mapambazuko mahali pake, kujulisha mwaka utakaa vipi, kusema na huo mwaka na miezi yote. Hata tunapokuwa ndani ya ule mwaka, wakati tumesali vizuri, wakati tumejitayarisha vizuri, tunapokuwa ndani ya ule mwaka, matukio ya ndani ya mwaka kama harusi, birthday, mambo mazuri yanakuwa na uwepesi ya kuuombea. Kwa sababu gani? Tulijitayarisha vizuri. Mpendwa, basi tunaenda kuingia kwa sala, sala za vita. Na sala hizi tunasali pamoja, tunasali pamoja, tunapigana vita vizuri pamoja. Huombewi, unaomba. Tunaomba pamoja. Katika sala hizi mpendwa, nataka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, jinsi Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza, tumuondoe adui maeneo yote ya vita. Tunamwondoa adui katika maeneo ya uchumi, katika maeneo ya afya, maeneo ya familia, maeneo ya ndoa, maeneo ya kazini, maeneo ya biashara. Tunamwondoa adui. Adui gani? Watawala wakuu, wenye nguvu, jeshi ovu katika ulimwengu wa giza, ufalme wote wa giza tunauondoa, tunauondoa. Tunaondoa adui kuanzia mwezi wa kwanza wa mwaka 2022 hadi mwezi wa mwisho. Tutamuondoa Januari, tutamuondoa Februari, tutamuondoa March, April, May mpaka Disemba, kwa maeneo yote ya maisha yetu. Kama hujafunga ndoa, tunamuondoa, aachilie ndoa.
Kama ni mgonjwa aachilie uzima, aondoke kabisa. Mwaka unaokuja, miezi yote, sisi ni wazima, tuna uhai, tutaishi. Tunamuondoa kabisa. Kama wataka watoto, atoke katika tumbo upate watoto. Kama hujazaa hakuna utasa, tunaondoa utasa, tunamuondoa kabisa. Mwaka wa 2022 hakuna utasa, tunamuondoa katika, tunamuondoa adui miezi yote. Tunamuondoa pia kwa group letu, usisahau group letu ambao Kristo Yesu analitumia kwa ajili yetu kutufikia. Pia tunamuondoa kwa group yetu, tunamuondoa kabisa. Tunamuondoa kwa viongozi wote, kwa wahudumu ambao Kristo Yesu anawatumia kwetu. Adui awaachie, kwa sababu tunataka mafunuo mapya, tunataka mafunuo mapya ya Roho Mtakatifu, tunataka mambo mapya ya kutusongeza karibu na Yesu. Tunaharibu pia ministry zote, kazi zao zote tumeziona hapo za adui, tunazisambaratisha. Pia katika sala tunawashambulia kabisa, tunaharibu kazi zao, tunawashambulia kabisa. Ufalme wa giza tunaushambulia kabisa, tunataka kuusambaratisha. Tunashambulia viti vya enzi vya shetani, tunaviondoa mwaka mzima, havitafanya kazi, tunawaondoa kabisa. Tunawaondoa wachawi, waganga, washirikina. Pendwa, sikiza vizuri, maana tunasali pamoja, tunasali pamoja. Sasa tunamuondoa shetani, tunapendua kiti chake cha enzi, mwaka mzima hakitasimama, hakitasimama. Waingereza wanasema tunakifanya null and void, tunakiondoa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunawaondoa wachawi, waganga, watafanya kazi dhidi yetu, maana neno la Mungu linasema wala uchawi wala ushirikina hautasimama kwa wana wa Israeli. Sasa hawawezi simama kwetu. Kwa nini wasimame? Kwa nini kazi zao zisimame? Ni wao wamkiri Kristo, ni wao wabadilike waingie ndani ya Kristo, ni wao wabadilike wamkiri Kristo waingie kwa wokovu. Sasa tunasambaratisha kazi zao, tunawaondoa kabisa. Mwaka mzima tunapendua viti vya enzi vya shetani, tunawashambulia waganga wachawi na kufunga kazi zao, lazima waokoke. Tunashambulia ufalme wote wa giza, wakuu wa giza tunawaondoa. Na tunaposhambulia ufalme wa giza na kusambaratisha kabisa, ni lazima kuujenga sasa ufalme wa Mungu. Tutaujenga ufalme wa Mungu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Tunaangusha ufalme wa mbinguni, tunaita Mungu ashuke sasa, aingie na sisi, aanze na sisi mpaka Disemba. Tunatangaza utawala wa Kristo, mamlaka ya Kristo Yesu, wokovu wa Bwana. Familia zetu zipokee wokovu, sakramenti zisimame ndani yetu, zitende kazi. Wengine tunapokea lakini hazifanyi kazi. Sasa tunataka zifanye kazi, tumruhusu Kristo afanye kazi. Tunatangaza ufalme wa Mungu mwaka mzima, tunaita utawala, tunasimamisha kiti cha enzi cha mwana kondoo na mzee wa siku juu yake. Tutakisimamisha Januari, Februari, March mpaka Disemba, tupate kumshuhudia Kristo kwa ngazi ya juu, tupate kumwona Kristo akitembea hata na siku hizi zilizobaki katika mwezi huu. Tunapomaliza, Kristo Yesu akamalize na sisi, nguvu yake iendelee kutenda kazi kwa ajili yetu. Tunamwita Yesu ashuke amalizie na sisi. Basi mpendwa, naomba tuingie kusali, tusali pamoja na usinyamaze wakati nimenyamaza. Endelea tu kusali, endelea kumwita Yesu kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuelekeza. Basi tumwite Roho Mtakatifu, tuingie naye katika sala ili tupate kusali pamoja naye, atutumie kufanya vita hivi. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu, achilia uwezo wako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu.
Njoo Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako, achilia nguvu ya sala, achilia neema ya sala. Njoo utupiganie Roho Mtakatifu, njoo utusaidie Roho Mtakatifu. Mpendwa, muite Roho Mtakatifu, mpendwa, muite Roho Mtakatifu, mwambie aje atutie nguvu, mwambie njoo Roho Mtakatifu tutie nguvu, njoo Roho Mtakatifu tusaidie. Asha moto wako ndani yetu, kile ambacho si chako kisisimame, kile ambacho si chako kiteketee. Roho Mtakatifu tuwezeshe kusali ipasavyo. Asha moto wako ndani yetu. Oh, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakubariki na kukutukuza, tunakuinua wewe uliye Baba na Mungu wetu. Tuhurumie, tuhurumie. Mpendwa, omba toba, omba toba, omba toba kwa chochote adui anaweza kusimamia dhidi yetu. Yesu, tunakuomba utuhurumie. Baba, tunakuomba utusamee, tusamee dhambi yetu, tusamee madhaifu yetu, tusamee kutojua kwetu, tusamee chochote adui anaweza kusimamia dhidi yetu. Tunaita damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu itakase familia zetu, damu ya Yesu itakase koo zetu, upande wa baba na mama. Mpendwa, ita damu ya Yesu, mpendwa, ita damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya maisha yetu, tunaachilia damu ya Yesu kutufunika, tunajifunika na damu ya Yesu na familia zetu na kila kitu chetu na koo zetu, marafiki zetu, jirani zetu, tunajifunika kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo tunaiachilia sasa kwa ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu kwa ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu itupiganie, damu ya Yesu itusimamie. Ita damu ya Yesu mpendwa, tunaita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo 12:10, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunatumia damu ya Yesu kumshinda shetani. Tunatumia damu ya Yesu kuharibu kazi zake zote, kusambaratisha ufalme wote wa giza. Tunaiachilia sasa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tunaachilia kwenye ardhi, tunaachilia kwenye maji, tunaituma chini ya bahari. Tunatuma damu ya Yesu Kristo, tunatuma damu ya Yesu Kristo chini ya bahari, kwenye anga lote. Tunatuma damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, tunaituma kwa mwezi, jua na nyota. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itupiganie, itutetee, itusimamie katika jina la Yesu. Tunaiachilia kwa familia zetu, tunaachilia kwa koo zetu, tunaachilia ndani yetu, tunaachilia nafsini, rohoni na mwilini. Damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu itupiganie. Oh, ita damu ya Yesu Kristo kila mahali mpendwa, achilia kwa familia, kwa ukoo, achilia kwa misingi yako, achilia kwa maisha yako, achilia tu, achilia tu. Sita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inaosambaratisha ufalme wa giza. Palipo damu ya Yesu, Yesu mwenyewe yupo. Tunaita damu ya Yesu Kristo. Tunaita damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu ndani yangu, ninaita damu ya Yesu nafsini, rohoni na mwilini mwangu. Naita damu ya Yesu kwa ufahamu na akili yangu. Naita damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, naiachilia kwa misingi yangu na kwa maisha yangu. Naachilia kwa msikilizaji wangu, naachilia damu ya Yesu. Kama kuna mahali unaumwa, achilia damu ya Yesu. Ita kila mahali, kila mahali. Tunaita kwa familia zetu, tunaiachilia kwa ukoo, upande wa baba na mama. Damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaiachilia sasa kwa uchumi wetu, tunaachilia kwa kazi zetu, tunaachilia kwa biashara zetu, tunaachilia kwa ndoa zetu. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, damu ya Kalvari, damu ya mwana kondoo, damu ya Kalvari. Tunaachilia siku hizi zilizobaki, achilia damu ya Yesu siku hizi zilizobaki za mwaka huu. Tunaachilia siku zote zilizobaki za mwaka huu 2021. Tunaachilia masaa yote ya siku hizi zilizobaki, dakika zote na sekunde zote, tunaachilia damu ya Yesu. Achilia mpendwa, achilia. Tunaita damu ya Yesu, tunaiachilia sasa mwaka wa 2022 kuanzia Januari mpaka Disemba. Tunaachilia damu ya Yesu. Achilia mpendwa, damu ya Yesu ndio inaoondoa adui, damu ya Yesu ndio inaomsambaratisha adui, damu ya Yesu ndio inaomwangamiza. Tunaiachilia sasa kuanzia Januari hadi Disemba, miezi yote tu ya mwaka unaokuja, tunaachilia damu ya Yesu.
Masaa yote, dakika zote, sekunde zote, tunaachilia damu ya Yesu kututangulia, na kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote damu ya Yesu inapotiririka inanena mema. Tumeiachilia maeneo yote ya nafsini, rohoni, mwilini, kwa maisha yetu. Tumeiachilia siku hizi zilizobaki za mwaka huu, tumeiachilia na mwaka unaokuja, tumeachilia damu ya Yesu. Na sasa kwa jina la Yesu tunaamuru sasa, shetani una mamlaka, tunakuamuru ondoka sasa na vyote vinavyoitwa kwa majina yako. Una mamlaka kwetu, una mamlaka kwa familia zetu, una mamlaka siku hizi zilizobaki za mwaka huu, una mamlaka za mwaka unaokuja. Shetani tunakushambulia kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushambulia. Achia uchumi wetu, toka kwa afya zetu, toka kwa familia, toka kwa ndoa, toka kwa kazi zetu, toka kwa biashara, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani una mamlaka. Ita ita mpendwa, hebu shambulia ufalme wa giza, tusali pamoja kwa jina la Yesu. Shetani toka, una mamlaka, nguvu ya damu ya Yesu iko juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunasambaratisha ufalme wote wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoandama uchumi wetu, afya zetu, familia, ndoa, kazi zetu, biashara zetu, maroho yote, mapepo, majini, tunayavunja kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, shetani tunakuondoa. Tunakuondoa mwezi wa kwanza, tunakuondoa mwezi wa pili wa mwaka wa 2022, tunakuondoa mwezi wa tatu, tunakuondoa mwezi wa nne, tunakuondoa mwezi wa tano, tunakuondoa mwezi wa sita, tunakuondoa mwezi wa saba, tunakuondoa mwezi wa nane, tunakuondoa mwezi wa tisa, tunakuondoa mwezi wa 10, tunakuondoa mwezi wa 11, tunakuondoa mwezi wa 12, tunakuondoa kwa damu ya Yesu, tunakuondoa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunasambaratisha watawala wote, tunavunja vunja wakuu wote wa giza, wenye enzi na watawala, tunavunja nguvu zote za giza, tunawasambaratisha wachawi, tunawasambaratisha warogi, wapiga ramli, hao wote wanaoweza kujiinua dhidi yetu mwaka unaokuja, tunawafunga, tunawavunja, tunawaangusha chini, tunawakanyaga. Nasimama na Mathayo 12:29, tunavunja nguvu zenu, tunavunja uweza wenu, tunavunja mamlaka yenu, tunawavunja kwa jina la Yesu. Silaha zenu tunaziteketeza, hamtaingia na sisi mwaka unaokuja. Tunawafunga, tunawaangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaondoa mwaka wa 2022, tunawaondoa kwa uchumi wetu, tunawaondoa kwa afya zetu, kwa familia zetu, ndoa zetu, katika kazi zetu, biashara zetu. Tunawafunga, tunawavunja, tunawaangamiza kwa damu ya Yesu, tunawateketeza, tunavunja nguvu zenu, uweza wenu. Mahali mlipoweka vikao kutushughulikia mwaka unaokuja, tunatuma guruneti la damu ya Yesu, tunavunja vikao vyenu, tunaharibu kazi zenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wachawi, waganga, washirikina, warogi, wapiga ramli, hao wanaofanya vita dhidi yetu, nguvu zote za giza, mapepo, majini, tunawafunga kwa damu ya Yesu. Hamtakaa vikao dhidi yetu, tunavunja vikao vyenyu, tunasambaratisha ufalme wote wa giza, tunaharibu kazi zenu zote, silaha zenu zote tunazivunja katika jina la Yesu. Riba sika baba riba. Endelea kuomba mpendwa, vunja kabisa, sambaratisha. Hawatasimama mwezi wa kwanza wala mwezi wa pili wala wa tatu, hamutasimama. Tunawapofusha, hamutatuona mwaka unaokuja. Tunawapofusha kwa damu ya Yesu, tunapofusha ulimwengu wa giza, hautatuona kwa jina la Yesu. Kiti cha enzi cha shetani tunakisambaratisha, tunakipendua kwa jina la Yesu. Viti vya enzi vya wakuu tunavipendua, viti vya enzi vya wachawi tunavipendua. Miezi yote ya mwaka mzima havitasimama, tunavivunja vunja, tunavitumia moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, tunaviteketeza kwa jina la Yesu. Maarifa yao, hekima zao tunazivunja kwa jina la Yesu. Chochote wanachoweza kukusudia dhidi yetu tunavunja kwa jina la Yesu. Chochote chetu walichoshikilia tunakifungua sasa kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu tunakataa magonjwa, hatutakuwa wagonjwa kwa jina la Yesu, hatutakuwa chini kwa jina la Yesu. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo shetani tunakuondoa, hutasimama tena, hutaonekana tena, mahali pako hapataonekana. Mwaka unaokuja tunapaondoa mahali ulipokaa kufanya vita dhidi yetu, tunapaondoa, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma moto ulao, tunapateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Oh, tunasimama na kitabu cha Yobu 38:12-13. Tunaamuru mwaka unaokuja kupambazuke, tunaamuru mapambazuko. Mpendwa, amuru kupambazuke, tunaamuru kupambazuke mwaka unaokuja katika eneo la uchumi, tunaamuru kupambazuke katika eneo la afya, tunaamuru kupambazuke katika eneo la familia, katika eneo la ndoa, kazini mwetu, biashara kwetu, maeneo yote ya maisha yetu, tunaamuru kupambazuke, tunaamuru kupambazuke katika jina la Yesu, tunaamuru kupambazuke katika damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaamuru kupambazuke kwa familia zetu, kupambazuke. Mapambazuko yetu yakamate miisho ya dunia, yaondoe waovu waliomo. Tunaamuru waovu kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo mwaka mzima, kwa jina la Yesu. Kuanzia Januari kuna pambazuka mpaka Disemba kuna pambazuka, waovu wanaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, amuru kupambazuke mpendwa, amuru kupambazuke kwa maisha yako, kwa masomo ya watoto wetu. Tunaamuru mapambazuko mwaka unaokuja, kuna kupambazuke kwa jina la Yesu. Mapambazuko ya masomo ya watoto wetu yajue mahali pake, yakamate dunia kwa pembe zake, yaondoe waovu waliomo katika jina la Yesu. O riba sika baba riba, taja ile eneo mpendwa, amuru kupambazuke mwaka unaokuja kwenye ile eneo. Adui waovu amuru waovu watimuliwe mbali. Amuru mpendwa, amuru kwa nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu. Amuru, tamka mpendwa, tamka. O ribusu buriba sika baba riba, o sika buburika saika baba, o sika buburika bubusika, o saika baba riba, o rika baba baba. Tunaita mapambazuko kwa jina la Yesu Kristu. Waovu watimuliwe mbali kwa nguvu ya mapambazuko yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristu. O, achilia nguvu yako Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristu. Tunajenga ufalme wa Mungu, tunaitia ufalme wa Mungu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Tunajenga ufalme wa Kristo Yesu, tunasimika ufalme wa Mungu, tunajenga utawala wa Kristo Yesu, tunaufungua sasa kwa jina la Yesu. Tunaita mamlaka ya Kristo Yesu, utawala wa Kristo Yesu, nguvu ya Kristo Yesu mwaka mzima kuanzia Januari hadi Disemba. Tunamsimika Yesu, tunamwinua Yesu, tunamsimamisha Yesu mwaka mzima katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ufalme wa Mungu, tunatangaza ufalme wa Mungu, tunatangaza ufalme wa Mungu. Tunaufungua sasa kwa maisha yetu, kwa biashara zetu, tunafungua ufalme wa Mungu kwa mafamilia zetu, tunafungua ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Tunafungua nguvu ya Mungu itende kazi kwa jina la Yesu, itupiganie kwa jina la Yesu. Oh, tunatamka nguvu ya Mungu kutenda kazi. Oh, riba sika bubu sika buburika. Oh, rika saika baba riba. Oh, sukurika saika baba riba. Oh, rika saika baba riba. Yesu tunakusimamisha mwaka mzima, tunakusimamisha Yesu mwaka mzima, tunakuita wewe uliye Bwana wa mabwana, tunaita ufalme wako sasa ukatawale. Tunatamka ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, nguvu ya Kristo Yesu mwaka mzima unaokuja katika jina la Yesu, katika Damu ya Yesu, hakuna silaha itafanyika dhidi yetu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna silaha. Atakayetushambulia atakuwa ametumwa na Mungu, atakapotushambulia ataangamia mbele yetu katika jina la Yesu. Adui akija kwa njia moja atakimbia kwa njia saba katika jina la Yesu. Tunasimama na neno la Mungu, tunalisimamisha kwa maisha yetu mwaka mzima katika jina la Yesu. Adui atapata nafasi, tunaachilia neno aliyefanyika mwili ndani yetu, kwa familia zetu, kwa maisha yetu, kwa biashara zetu. Naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu. Tunamweka mwaka mzima kuanzia Januari hadi Disemba. Naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu. Tunamweka neno, tunamsimamisha neno, Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunamsimamisha hata siku hizi zilizobaki za mwaka huu. Tunamweka neno, tunamsimamisha neno, tunamsimamisha neno, tunamsimika neno, naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu. Tunamweka akae kwetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu yako na utawala wako uendelee kutenda kazi kwa ajili yetu. Endelea kuachilia neema na nguvu ya sala ndani yetu, hata kipindi hiki tunapojitoa kutafuta uso wako, tunaomba nguvu ya kimbingu ziwe ndani yetu, neema ya sala ikae kwetu kwa siku hizi zilizobaki. Endelea kutuimarisha, endelea kutusaidia, endelea kutupigania. Roho Mtakatifu, simama kwa ajili yetu. Orikasiba baba riba bubusika baba riba. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Mungu nayetupa ushindi, Mungu nayetupa ushindi. Simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe kwa ajili ya mwaka unaokuja. Simama mwenyewe ribasika babarika bubusukurika saika. Tupiganie Bwana Yesu, tupiganie Bwana Yesu, tupiganie Bwana Yesu, tupiganie Bwana Yesu, tutetee Bwana Yesu, tutetee maeneo yote. Vita si vyetu ni vyako, vita si vyetu ni vyako. Tupiganie Yesu, tupiganie Yesu, vita si vyetu ni vyako. Simama mwenyewe maeneo yote tunayokuhitaji ndani mwetu. Simama Yesu, simama mwenyewe, tupiganie. Orika sibabubusubu rika saika baba rika subu ribabubusuku rika saika o ribabubusuku rika baba. Endelea kusali mpendwa, endelea kusali mpendwa, endelea kusali mpendwa, usinyamaze. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu. Hayo maeneo unayohitaji, endelea kusali, endelea kupigana, endelea kupambana. Roho Mtakatifu anatusaidia, Roho Mtakatifu anatupigania, Roho Mtakatifu yuko upande wetu. Yeye ndio silaha yetu kivita. Damu ya Yesu itutetee, damu ya Yesu itusimamie. O riba baba bukusubububurika, o sikabuburika seka babarika, o rika seka baba baba rubusubu, o sika babarika bubububu. Usikae kimya, usilegee mpendwa, lazima adui aachie, lazima aondoke. Ori baba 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 tukurika seka baba riba